Na mtazamaji, karibu sasa katika sehemu yetu ya swala nyeti ambapo leo tunaangazia umuhimu wa Pasaka. Wengi wetu leo wanasema naenda maeneo ya mashinani, wengine wanaenda burudani, twende tuchome nyama, wengine wanasema tujiburudishe kinywaji kidogo. Je, unapanga kusherehekea vipi Pasaka yako? Tutumie ujumbe wako mfupi kupitia nambari 22155 au kupitia mitandao yetu ya kijamii, au pia unaweza kutufikia kupitia nambari zetu za simu. Lakini tunapoanza tuangazie ripoti ambayo imetolewa leo ambapo shirika la Infotrack limetoa ripoti kuhusu jinsi Wakenya wanapanga kusherehekea Pasaka. Asilimia 33.7 ya waliohojiwa wamesema wanapanga kwenda kanisani. Asilimia 27.3 wakasema hawana mpango wowote wa Pasaka. Asilimia 10.3 wakasema wananuia kuwatembelea jamaa na marafiki. Asilimia 8.9 wakasema wataendelea na shughuli zao za biashara na kwenda kazini. Asilimia 7 nao wanapanga kutumia muda huu kupumzika. Asilimia 5.8 wanapanga kwenda likizo. Asilimia 3.5 hawajui wanachotaka na asilimia 3 wanapanga kuwatembelea wagonjwa mahospitalini. Huku ikidhihirika wazi kwamba baadhi ya Wakenya ni wacha Mungu, waliohojiwa jijini Nairobi waliashiria mambo tofauti. Asilimia 31 ya Wakenya waliohojiwa Nairobi walisema hawana mpango wowote wa Pasaka na asilimia 18 pekee wakiwa ni wale wanaopanga kwenda makanisani kwa maombi. Waliohojiwa maeneo ya magharibi, mashariki na kaskazini mashariki walisema watatumia muda wao kwa maombi, aidha kwa kwenda kanisani au misikitini. Kijinsia, asilimia 38 ya waliohojiwa walisema watakwenda makanisani ni wanawake na asilimia 29 ni wanaume. Asilimia 40 ya wanaopanga kwenda makanisani wanatoka maeneo ya mashambani na asilimia 26 pekee ni wale wanaoishi mijini. Lingine lililojitokeza ni kuwa baadhi ya wanaopanga kwenda makanisani ni watu walio na zaidi ya umri wa miaka 45. Asilimia 31 ya vijana wamesema hawana mipango yoyote ya Pasaka. Asilimia 23 pekee ndio wanaopanga kwenda makanisani. Takriban Wakenya 1800 walihojiwa. Na mtazamaji, wapiga picha wetu walizuru maeneo tofauti kupata sauti yako kuhusu mipango yako ya Pasaka. Je, maoni yako ni yapi? Tupate kauli hizo kisha tutaingia katika sehemu yetu ya mahojiano.
Sisi hatujui maana ya Easter ni nini, uzuri wake hatujui. Mapastors ndio wanajua uzuri wake, na wenye wako na doo wanapumzika sasa hivi wanakula Easter vizuri.
Nilijifunga pia kwa hizo siku 40. So pia natoa kitu kidogo kusaidia wasiojiweza.
Sioni kama nitaenda kanisani kwa sababu sina kitu kwa mfuko. Kwa sababu serikali yetu ya Kenya imetufinya sana.
To remember the sick in hospitals and to visit them because this is a year of mercy.
We've not been taking meat for 40 days and I'm happy.
Nitawatembelea wale ambao hawajiwezi, nitawatembelea wagonjwa.
Mipango yangu kwa Pasaka ni kumwomba Mungu msamaha na zaidi ya yote aweze kunibariki na nitakaze.
Nitaenda kuangalia wagonjwa, niombe nao, niwaonyeshe venye maneno ya Mungu yanaendelea.
I will pray to God that He will always make me happy and I always pass my exam.
Nitawaombea pia wengine, pia na vijana wote waweze kubadilika.
Basically by going to church, attending the service, getting to know probably meditating more on the need to have Christ, not just in our hearts, but even also as a country.
Maoni yako hayo mtazamaji, tuwahusishe wahubiri walio studioni watueleze mengi zaidi hasa kuhusu kauli zao kuhusiana na hiyo ripoti ya Infotrack na hizo kauli kutoka maeneo tofauti ya kaunti. Kando yangu ni Pastor Leo Kinuthia wa kanisa la ICC hapa jijini Nairobi. Karibu tena kwenye jukwaa la KTN. Na Ruhigita Kasika.
Asante.
Niruhusu tu nikuite RK.
Asante sana.
Karibu, karibu sana pia.
Ndiyo.
Labda nianze kuangazia hiyo ripoti ya Infotrack. Pastor Leo, yaliyojitokeza zaidi ni kwamba wanawake ndio wanaokwenda makanisani zaidi. Wanaokwenda makanisani zaidi pia ni watu walio na miaka 45 kwenda juu ikilinganishwa na vijana. Na wanaokwenda makanisani sana ni wale wanaoishi mashambani. Kwa utafsiri huo, ni nini ambacho kinakujia kwenye fikra zako? Ni kweli kwamba wanawake wengi ndio, wanawake pekee ndio wanaokwenda makanisani?
Sio wanawake peke yake, lakini walio wengi.
Walio wengi.
Hata katika makanisa kwa leo wanawake, kina dada ni wengi sana. Ni wengi sana, na mi kwangu huonelea ya kwamba kina dada wanapenda, sijui kama wanapenda Mungu zaidi kuliko wanaume.
Nyinyi ni wanaume, mtuambie.
Lakini ukizingatia katika hata dini zingine utaona ya kwamba kina mama kuna ule kuelewa zaidi mambo ya imani na wanampenda Mungu zaidi. Lakini tukiangalia kwamba pia wale wanaopendelea na mambo ya kanisa ni wale zaidi ya miaka 45. Kusema kweli kuna vijana wengi ambapo wakati wa Pasaka ni wakati wa sherehe, si wakati wa kwenda kanisani. Na Pasaka imekuwa ni kama wakati wa kibiashara, wakati wa kujiburudisha. Sasa wakiangalia wako na wakati, wako na siku 4, pengine wanaonelea waburudike baada ya kwenda kanisani. Lakini pia tukiangalia pale vijijini wao ndio wengi. Sijui, wacha ni mwanze mwenzangu achangie.
Na Pastor RK, tueleze
RK.
Ndiyo.
iweje kwamba watu wanaoishi mashambani ndio wanaokwenda makanisani zaidi kwa wingi ikilinganishwa na wale wanaoishi mijini?
Ndiyo, inawezekana. Na zaidi ningelisema ya kuwa makanisani inakuwa siku hizi watu wengi hawataki kwenda makanisani kwa sababu ya shughuli. Na wale ambao wamejitolea kwenda makanisani ni watu ambao wamejitoa kwa Mungu. Wengi hawajajua ama kufunuliwa siri ya kwenda makanisani. Wengi hawajajua ya kuwa unaweza ingia kujua Kristo na pia ufanye biashara yako. Na wengi wanatafuta njia nyingine ya kufanya biashara pasipo Kristo. Na japo Kristo ni biashara kubwa ama ujuzi wa biashara yote kama vile Biblia inasema, ambayo inaweza kufunuliwa kwa kila mtu anayetaka.
Na inakushangaza kwamba wanawake ndio wanaokwenda makanisani kwa wingi, na tunajua wanawake ndio huwa wana shughuli nyingi katika maboma yao, lakini wanaenda kwa wingi makanisani ikilinganishwa na wanaume.
Na Naweza sema ni neema ambayo mama alipata wakati alionelewa zaidi, akatupiliwa, akasahauliwa, alafu akajipata mahali ambako anaweza pata msaada ni kanisani. Na hiyo ni Biblia inasema ya kuwa wale ambao waliokataliwa, wale ambao hawakujua chochote, ndiyo anafunulia hiyo siri. Na ndio maana ninazungumza kuhusu wamama wanakuwa wengi kanisani kwa sababu walipata hiyo neema.
Naam, na pia kuna mafunzo katika dini ya Kiislamu kwamba mama ndiye kama Mungu wa pili duniani. Sijui kama ni kweli katika Ukristo pia. Na labda ndio sababu wengi wao wanajitolea kwenda makanisani.
Hata katika Ukristo, lakini Ukristo sasa tunaangalia wazazi pande zote, wazazi baba na mama.
Wazazi na mama.
Kuna misemo inasema kuna Mungu alafu kuna wazazi, na yale utakaofanyia wazazi itakuwa aidha baraka kwako ama inaweza kuwa laana kwako. Lakini kuongezea tu ni ya kwamba huwa ni jambo ambalo tukiangalia kwa upande wa neema, kina dada wameneemishwa sana.
Naam.
Na tukiongea mambo ya upendo, kumpenda Mungu, kujitolea, na la kushangaza ni kwamba vile vile wanapendelea makanisani. Kusema ukweli, pia vile vile inakuwa ni rahisi sana kwa wengi kupotoshwa. Vile vile tu.
Kivipi?
Tuseme ya kwamba pengine kuna wale watu walagai waona, na wanaweza kuwa pia makanisani, manake pia kuna wachungaji ambao si ni walagai. Waonelea pia ya kwamba unasikia mama sijui hana mtoto, kauza gari lake, shamba, kila kitu, kampelekea yule nabii ama yule mtumishi fulani.
Hana mtoto. Na vitu kama.
Manake ile tu hali ya kupenda Mungu sana, pia kunakuwa kama mipaka hamna. Sasa huo upendo sijui kama wapelekwa kwa mwanadamu. Sasa mwanadamu akiwa ni mlagai, anamlagaa huyo mama.
Naam, na kuna wale tuliowahoji kupitia wapiga picha wetu kote katika kaunti zote wanaosema hawana mipango, hawajui wafanye nini na Pasaka. Kwa sababu Pastor Leo, nadhani wewe umetangulia kusema kwamba baadhi wanadhani kwamba Pasaka ni likizo ndefu ambayo unapewa kujiburudisha ama kupumzika na mambo kama hayo. Kwa sababu nakumbuka kuna kauli moja nilitumiwa mapema leo ambapo wengi wanasema, ai, shukrani sana Judas, umetupatia likizo ya siku 4 kwa shilingi 30 peke yake. Sijui iwapo ungepata pesa za Eurobond. Unaona watu wanatumia kama utani likizo hii ndefu ya Pasaka.
Sasa nakuelewa, sijui kama huyo afurahia Yuda, sijui kama ataenda kujinyonga, manake baada ya kupokea zile hela Alienda akajitia kitanzi, lakini tuingie kwa
Je, likizo na Naam, ni nini haswa ambacho mtu anafaa kufanya? Kwa sababu kuna yule mmoja tuliyemhoji alisema kwamba hawezi kwenda kanisani kwa sababu hana pesa. Mwingine anasema Pasaka ni ya wahubiri, sisi wengine hatujui maana yake. Je, Pasaka ni nini haswa? Labda tuanze na wewe.
Pasaka ni siri ambayo imefichwa wengi, na siri hiyo ilifunuliwa watu wachache zaidi, na ndio maana kama vile unavyosema wengi hawaingie kanisani, si sababu tu hawataki kwenda kanisani, ni sababu hawajagundua siri hiyo. Wakati ule wa kale Pasaka ilipoanza, wana wa Israeli walikuwa katika tabu hapo Misri, ni hapa Afrika, na walikuwa hapa wakiteseka, wakikuwa na shida, wakikuwa na matatizo mengi katika utumwa wa Misri. Na walipokuwa katika hiyo utumwa, waliomba Mungu hata mpaka Mungu akasikia sauti zao kwa mbingu za juu, na akasema nitashuka kuja kuwakomboa. Lakini hawakugundua siri hiyo ni namna gani Mungu atakuja kuwakomboa. Na wakati Mungu aliwaambia sasa mtamchinja kondoo wa Pasaka, jinsi mtakavyomtumia, jinsi mtakavyofanya, hiyo vitu yote ilikuwa ni siri ambayo ingeliweza kushinda mamlaka za ufalme huo wa Misri na kuwaacha huru ili wapate kurudi nyumbani kwao. Na wengi wamefungwa. Hapa Kenya tuna watu wengi ambao wamefungwa na minyororo ya shetani, hawajagundua siri tu ya Pasaka ili wapate kutoka katika hiyo utumwa ambayo shetani anaendelea kuwaweka ndani.
Na Pastor Leo, iwapo hiyo Pasaka ilikuwa ina wakati wa watoto wa Misri alivyotueleza, inatuhusu vipi watu wa kizazi cha sasa? Mbona ina umuhimu gani kuadhimisha Pasaka?
Yatuhusu, manake mchungaji anasema ni kuanzia mwanzo kondoo ndio walikuwa wanatolewa dhabihu, kondoo kondoo mpaka ukafika wakati wa Yesu Kristo, akakuwa ile dhabihu ya kweli, ile ambayo imekamilika, ile ambayo inasimamishwa na hakuna haja ya kutoa dhabihu ingine.
Naam.
Sasa vile walikuwa wanasherekea ilikuwa inaitwa Passover. Sasa tukaingia Yesu Kristo, tuna ule ukumbusho. Na kukumbuka Pasaka ni kukumbuka mwanzo wa imani ya Wakristo.
Naam.
Huo ndio mwanzo. Kwa hivyo Pasaka sio wakati tu wa kusherekea, wa kufurahia. Lazima tuwe na wakati ule wa kutafakari yaliyompata Yesu Kristo, ule ukombozi wa Yesu Kristo ndio tunakumbuka na tunatafakari na tunajiuliza inakuwaje maisha yetu kama Wakristo ikoaje kwa leo?
Naam.
Tunamfuata huyu Yesu Kristo aliyoyasema tunayafuata.
Naam.
Huo ndio muhimu wa Pasaka, ukumbusho na vile vile kutafakari kila wakati, kama huu wakati wa Pasaka, isipokuwa tu kusherekea na kutembea. Katika huyu Mkristo kuna lile wazo, anajiuliza, mimi kama Mkristo maisha yangu yanafuatanaje na huyu Yesu Kristo?
Na labda wahubiri, labda ni wao hawajatekeleza jukumu lao vyema kuelimisha wafuasi wa makanisa yao umuhimu wa Pasaka, kwa sababu ukiangalia zile takwimu, baadhi wanasema hatujui tufanye nini na Pasaka, tutaenda likizoni, tutaenda kutembelea jamaa, tunaenda kujiburudisha, kwa sababu Pasaka inapoanza, kitu cha kwanza, hata Krismasi watu wanasema tupange tunaenda wapi. Je, ni waumini ambao hawajaelimishwa ifaavyo kuhusu umuhimu wa siku kama hizi?
Naweza sema kwa kifupi kuwa wakati mwingine ndiyo hata neno la Mungu linasema ni mpaka injili itakapotambaa kote ulimwengu, kila kiumbe ijue siri hiyo, ndiyo mwisho inaweza fika. Nataka kumaanisha nini kupitia hiyo? Wakati mtu hajajua hiyo siri, ni kusema hajafunzwa, hajapata mwalimu ambaye amenukuliwa ama amegundua hiyo siri na kuieleza mwingine ili apate kuifuata, ili apate kuifanya na apate msaada tena.
Naam. Naam.
Na jambo lingine la pili ni kuwa watu wengi wamejitenga sana na mambo ya Mungu. Wengi wameingia katika Illuminati, wameingia katika kujifunza mambo ya siasa nyingi tofauti, elimu tofauti, lakini elimu kubwa ambayo ninatangazia wote wa Kenya ni Kristo, ambayo ni elimu haina vipingamizi ama haina
Naam.
Chochote ambacho kinaweza kuwa zaidi yake.
Pastor Leo, Pasaka inapaswa kuadhimishwa vipi? Kwenda safari, kwenda likizo, kujiburudisha, kutembelea jamaa ni makosa?
Si makosa, manake watu hutembea na ni wakati mzuri.
Naam.
Siku nne ni siku nzuri za kutembea, kuona marafiki, kuona wagonjwa. Lakini la muhimu kabisa ni kwamba unapoyafanya haya yote uko ndani ya ule msingi, ule msingi wa imani ambao ni Yesu Kristo.
Naam.
Manake waweza kutembea ufanye mambo yako, vileo, vinywaji, sherehe za kila aina, na pia tabia zako hazionyeshi ya kwamba wewe ni Mkristo wakati fulani, huu wakati wa Pasaka.
Mm. Naam.
Na hapo hatufai kupotelea, lazima tujiulize, tunapoyafanya haya yote tumesimama katika imani, tunatembea katika imani. Manake Pasaka, na kama wengine wanavyosema, ndiyo pesa, ni vema kuwa na pesa, lakini kusema kweli, kusherekea Pasaka, kile kidogo uko nacho waweza sherekea.
Mm.
Manake sherehe kubwa ni ndani yako, ni ndani ya roho yako, ile hali ya kutafakari yaliyojiri kwa Yesu Kristo na vile yanavyokuhusu kwa leo, kwa maisha ya sasa.
Mm. Naam. Kuna yule jamaa aliyezungumza kwenye zile kauli zetu pale ambaye alisema amekuwa akijinyima hali nyama. Hiyo inahusiana vipi na Pasaka na ni nini haswa anachomaanisha anaposema hivyo?
Wakati wa Pasaka kunazo siku kama siku 40 hivi
Mm.
kufikia Pasaka ambapo watu hujifunga, na watu kujifunga chakula, tuseme kama Ramadhan, watu wanajifunga kwa muda fulani.
Mm. Mm.
Kwa hivyo kuna wale ambao hujinyima nyama, kuna wale ambao wanajinyima vitu vingine ambavyo ni vizuri, vitamu tamu, ndio waweze kuwa na wakati wa kukumbuka mateso ya Yesu Kristo.
Naam.
Waweze pia na wakati wa kukumbuka ya kwamba wameitwa wao ni Wakristo na wanataka kusimama. Ni kama wanataka kujiondolea ule utamu ndio waweze kumsikia Mungu wakati huu wa Pasaka. Manake ni wakati ambao unaitwa just like a holy man, ni wakati mtakatifu, na wanataka huo utakatifu, watafakari ule utakatifu, ndiposa wanajinyima yale mambo mazuri mazuri.
Mm. Mm.